Halo jirani, kwamba hujui muda wa iftari umefika?
Tandika jamvi na ja nyumbani.
Kila kitu tayari, sie tuanza huku. Ustadh Mashaka, hapa ulikuwa unataka kuchukua nini?
Nataka pizza na baga,
Alafu hapa kuna bites bites, utachukua nini na nini?
sambusa, kachori, pamia.
Maalim wewe wachukua nini?
Kachori, sambusa, bagia.
Mpatie maalim. Sheikh Omar, hakuna kitu wataka kuongeza?
Nipe tena kimoko, kisheti, ninywe na chai.
Kazi kwako Sheikh. Aha, jirani umefika. Sasa vile vitu vipendavyo pendavyo vile vitumbua vitumbua, kababu, kachori, sambusa, bagia, vyote vimeletwa hapa na Beta Bakery.
Wallahi kanipatia, anastahili sifa.
Kazi kwako jirani. We mbona wafakamia sambusa mbili mbili wakati wenzio hawajafuturu?
Swali susa na kula.
Wamesusa kitu gani wewe? Wataka kuniharibia swabu zangu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni sawa Ustadh Mashaka, tuokoe muda turudi mapema. Aha, jirani.
Nilisema unipigie, nipigie kabla hujatoka.
Ndio nilikuwa nakuja kukugongea mlango ili twende Beta Bakery.
Sio mbali, twende hata baadaye.
Twende mapema jirani, turudi kwa sababu Ustadh Mashaka, jioni tuna ratiba gani?
Jioni ndo kula futari.
Eh, jirani.
Nyie nanyi kila siku Beta Bakery.
Ha, jirani, hebu muelekeze huyu sie twalishwa vitu gani kutoka Beta Bakery.
Nalishwa vitamu vinono na jelia.
Hajui huyu. Alafu jirani, twaenda kuchukua hizo sambusa sambusa, kacholi, chapati. Wewe wahitaji kushushia na nini?
Naomba nipate supu ya nyama laini.
Sawa jirani, na sie.
Raya supu mandazi.
Sasa wewe wampangia jirani na yeye ndiye anayetoa hela. Alafu sasa jirani, sie nao tutapata nini cha kushushia?
Mkoroge sumu munye.
Shehe wangu, tangu tuanze kuletewa bites na Beta Bakery, una jeuli ya kununua bites za iftari sehemu nyingine wewe?
Kwingine nishasema no.
Na leo nilishaweka oda Beta Bakery, lakini inabidi tupate lile rojo rojo chuzi chuzi. Ni nani atatuandalia?
Anojua nogesha chuzi.
Nani atakayenogesha chuzi shehe wangu? Eti Ustadh Mashaka.
Kuna kina Rozi Visosa.
Basi wakamilishe. Eti dada Rozi.
Kuhusu jikoni ila usijali.
Basi tusubiri muda wa iftar. Shehe wangu, sukari ni kuongeze?
Sukari usongeze.
Sawa. Aha, jirani, sasa hizi sambusa wewe wamchukulia nani na nani?
Dangote Tanasha.
Dangote huyu hapa ampatie. Shehe wangu, wewe mtu kuweke nini na nini?
Chumvi sukari niweke.
Kazi kwako. Wewe mbona wavuta bakuli la sambusa wamchukulia nani?
Ni pesa Mose Iyobo.
Mose Iyobo huyu hapa anakula, wewe wataka kurudia mara mbili mbili wewe. Waungwana, mimi nimfanyeje huyu? Tukishatoka hiyo ndo tunaingia talawei sasa. Alafu wewe mkakati wako wa kufuturu umekaeje?
Kwani unafuturisha?
Hapana, lakini mimi na wewe. Eti shehe, wewe mkakati wako wa iftari umekaeje?
Nakula kwa shida sababu napika mwenyewe.
Basi twaweza ungana tukafanya jambo. Aha, jirani.
Leo tule nini?
Mimi nikuulize wewe jirani, leo tule nini?
Chapati za alizeti ninone.
Tupige simu Beta Bakery watufanyie delivery. Jama, kuna chengine cha kuongeza?
Ongeza masaga saga.
Nayo mwambie atutilie. Alafu muda mwambie asipande mwendo kasi, apande bodaboda, hiyo sie twalipia.
Nitalipa boda boda, achana mwendo kasi, usijivane bane.
Hapo swala la iftari limeisha jirani. Sasa wewe sie tulishapanga ndo unafika saa hii. Sasa upo kwenye mkakati wetu wa bites za Beta Bakery au uko huko?
Kote mimi nipo.
Lakini sie tulishaagiza. Eti jirani, ili nisionekane na roho mbaya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawa niwasaidieje?
Wape chai kwenye jagi.
Ustadh Mashaka, wale watu wa Beta Bakery wameleta zile bites za iftar, mie sikuagiza, sina hata mia, nashindwa hata kwenda kuvipokea vile vitu.
Vyote vimelipiwa.
Kama vimelipiwa sawa, mie nilikuwa nishaanza kupata pressure. Basi wacha mimi nianze kupika lile chuzi fulani.
Kama unapika basi nije kupakua.
Haina shida Ustadh Mashaka, au nanyi mwataka mtoe wazo ili chuzi liwe la namna gani?
Yani sotojo tojo.
Sawa, au jirani tuongeze na nini?
Mboga mboga sangara uduvi.
Basi wacha nimrosti yule samaki, nimwosheoshe nipunguze chumvi ile.
Uru simtoe chumvi ndio radha yake.
Sawa jirani, nani endelea kugawa chapati chapati kachori. Wewe ndo afika saa hii. Jana nilikwambia
Nisiwahi nichelewe.
uwahi usichelewe. Alafu jana ulichofanya wewe na wenzako sikufurahishwa nacho. Zuchu, jana muda wa daku umekuta wamefanya nini hawa?
Chungu nilichopika wamepakua.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani mnadokoa daku ya mwenzenu. Hivi nimfanyeje huyu?
Mtia mitama siku nyingine ashike adabu.
Sasa mbona wanifokea jirani?
Na kutadhalisha simu za usiku punguza.
Mie nilikuwa nakuamsha kwa ajili ya daku kwa sababu jana hatujachukua bites za Beta Bakery. Mie nawaamsha tule daku, hamuamki. Sijui kulikuwa na shida gani eti Ustaz Mashaka.
Chakula haina swaga.
Ndiyo maana mie napenda kuchukua bites Beta Bakery. Na hivi tunavyoongea naenda kuchukua bites za iftar.
Afu nibebe miogo nimeimisi.
Ondoa shaka Sheikh Omar, weye Ustaz Mashaka najua wataka nikuletee kachori weye.
Ama nyama nyama kwenye sambusa.
Nayo naleta. Jirani weye wataka tule nini?
Tule tujisosomoe nyama nyama za shawarma.
Ongeza na kingine jirani.
Chipsi chombeza.
Naomba niende Beta Bakery. Alafu lile daku la jana si lilikuwa tayari limesha.
Limesha china linanuka.
Halafu huyu Darasa akalipiga lote vile vile.
Nadhani mimi ni wa kuchezea chezea.
Kwani tumbo la kuhara ni la kuchezea chezea? We huyu rafiki yako mbona kila siku muda wa iftari anakuja hapa?
Anajua napikaga vitu special.
Anajua unapikaga vitu special, kumbe unanunua Beta Bakery. Hivi anaweza akaja kutokea mtu ana bites nzuri kama za Beta Bakery?
Sidhani kataweza kutokea.
Sio rahisi, kwa sababu zile bites za Beta Bakery ukiwa unakula, mfano hapa tuko wapi?
Sinza kumekucha.
Ukiwa unakula hapa Sinza kumekucha.
Utamu hadi Kinondoni.
Ndiyo maana yake. Wewe mbona unataka kuniharibia tangazo?
Umedanganya kweli?
Mapema hii tugawane majukumu. Wewe utaosha vyombo, wewe utafanya usafi, mimi naandaa daku. Omari, majukumu yako, utapika uji, utafuata bites Beta Bakery, utapika chai.
Sambona nanzidia.
Basi pika chai peke yake.
Hapo sawa.
Sasa nani atafuata bites Beta Bakery?
Ukiwa na king agiza tutaletewa.
Hapo sawa. Zuchu, waelekeze, waambie hapa tulipo ni wapi.
Mbezi Kimara.
Mwambie mwelekeze anayemwagiza Mbezi Kimara kituo gani?
Mpaka mwisho ashuki.
Ashuki kwani anapanda daladala? Si atachelewa eti kaka tuanze kufanyiwa delivery na daladala.
Nitalipa boda boda.
Hapo sawa. Alafu leo niko serious. Kuna wale watu sasa hivi hawapo, wanakujaga baadaye baadaye mida ya iftari wanakula, afu wanaondoka wale mnawahitaji.
Wazee wa shobo kudandia.
Hawaji. Si zangu. Mimi acha bites zangu zikae hapa hapa chini.
Ila chunga mchanga singie kitumbua.
Mchanga utoke wapi? Alafu wewe Harmonize, bites zako hizo sambusa sambusa kachori nimewapa hawa jamaa zako akushikie.
Ila ficha mbali kitumbua, wasijeweka michanga.
Basi ngoja niviweke huku huku kwangu. We huyu anacheka cheka nini?
Kaona kitumbua.
Kuona kitumbua ndo anacheka cheka hivi. Eti kaka una shida gani?
Muda wote natamani.
Endelea kutamani kwa sababu tumefika pale Beta Bakery, tumenunua bites za iftar. Unatuangalia tu. Sasa sisi tumeshajihesabu tutagawana bites mbili mbili. Wewe ukiongezeka tunagawanaje?
Sambazia mokomoko.
Chukua hizi za kwangu, nipe hela mimi nikanunue zingine.
Natamani nikupe la sina.
Na sisi tumeshajipima. Mwana FA mwambieni huyu.
Hakuna kitu utapata, utangoja kaskari wa zamu.